Sweetie,
Niambie.
mbona mawazo? Shida nini?
Hamna, nilikuwa nafikiria fikiria hapa.
Mm.
Ndio unanishtua hivyo yani sasa. Unajua ile.
Ah, ila wewe una mambo. Sasa, Kalete maji, eh? Kalete na kisu, nimekuja na bonge la surprise.
Wow.
Yaani kalete maji na kisu, bonge la surprise. Yaani leo utafurahi mno.
Kweli sweet. Ndio maana nakupenda.
Ah, nakupenda pia eh?
Haya. Yaani
Yeah, weka maji hapo. Jua mwanamke anahitaji kutunzwa. Eh? Anahitaji kupetiwa petiwa.
Haya mambo ndio nilikuwa nashangaa sielewi kwamba.
Yani na mimi bila kufanya hivi utaniacha kiukweli. Na mimi sitaki. Surprise.
Kwa mume wangu
Eh?
kabisa.
Kuna shida mke wangu? Eh?
Unajua?
Sijui hili, sijui hili. Unapenda nikumenyee lipi?
Kwa mume wangu wewe. Hem, ngoja kwanza. Mume wangu umetoka hapa unasema unaenda kuleta kuku, mchele tupike. Mume wangu unakuja na maembe kweli, maembe.
Ah!
Ah, mume wangu mbona mateso haya tunatesana?
Yaani sweetie, eh? Yaani nimetoka hapa nimefika kule, mtandao unasumbua kweli. Eh? Kwa hiyo nimeona tutue haya maembe baadaye, eh? Baadaye nitaenda kuchukua pesa, usiwe na wasiwasi. Ngoja nikumenyee hili.
Sasa mume wangu wa maembe yani yamejaa hapa kijijini, we kila mtu ukienda unachuma maembe afu yalioiva mazuri. Mume wangu wewe kununua maembe mabichi kweli mume wangu, kwa nini? Unaenda kuleta maembe mabichi machachu hayo. Nani anakula hayo jamani?
Yaani
Humu ndani humu tumboni kuna michembe tena maembe jamani, tavimbewa.
yaani unajua mke wangu sichokijua, eh? Unatakiwa utumie vitu ambavyo natoa pesa tu, eh? Siwezi kwenda kwenye mamiti, siwezi kwenye mamiti nidondoke.
Ni bora hata ungenunua maandazi. Kweli maembe mume wangu.
Ah, ni mazuri mke wangu kwa afya, eh? Uko na daktari bingwa wa mifupa, kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Ngoja nikumenyee hivi.
Kwa njaa nayoisikia afu naona unamenya maembe mabichi.
Eh, yani tena tena yani ukiwa na njaa ukila embe, yani ndio mwili unakuwa safi kabisa mke wangu.
Nahisi kama yani ila mume wangu. Ila haya mateso ya Mungu.
Ah, sasa mke wangu. Eh?
Jamani mume wangu maembe.
Kula jamani, eh? Utaniuzi mke wangu, eh? Kula basi hata. Ii, asante. Sasa mimi kuna mahali nakwenda. Jitahidi basi hayo maembe uyale uyamalize. Sawa?
Kwa hiyo ukienda huko utarudi na chakula au ndo umemaliza maembe?
Yaani usio na wasiwasi. Nikirudi yani kila kitu fresh. Utakula na kusaza. Utakula na kusaza kabisa. Sawa basi mimi ngoja niwahi.
Haya, sawa.
Yaani mke wangu mimi tafanya kazi yoyote, eh? Ila sio kufanya kazi kwa bidii. Yaani tafanya kazi yoyote ili ufurahi, sawa?
Sawa mume wangu, kazi njema.
Haya mke wangu. Haya haya haya.
Sara mwanangu, nakupenda sana mwanangu.
Abe mama. Hata mimi pia nakupenda mama.
Nafurahi kusikia hivyo.
Sawa mama.
Unajua mwanangu, ukubwa ni dawa.
Ndio mama, nakusikiliza.
Unajua kila mmoja anayekuja anakuja anafikia hapa, anaanza kuniulizia habari za majirani zangu, watoto wao, lakini mimi navuruga tu, nasema oh, hizo familia zina tabia mbaya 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 kama nini, hata usije ukajaribu kuthubutu kuoa hapo. Nataka mwanangu uolewe kwanza wewe, alafu na wao ndo watakapofuata.
Nimefurahi sana kusikia hivyo.
Nitateteaje mtoto wa jirani yangu na mimi na mtoto? Natamani mwanangu uolewe.
Sawa mama, mimi nimefurahi sana kusikia hivyo.
Sawa mwanangu, nitafanya chini juu ili mradi uolewe tu kwanza wewe. Nitaenda hata kwa mganga, angalau ukaoshwe hata dawa uolewe mwanangu.
Sawa mama, mimi nimefurahi sana kusikia hivyo. Natamani iwe hivyo siku moja.
Sawa mwanangu.
Haya. Ngoja mimi nielekee hapo shambani nikaangalie mazao.
Sisi.
Na usafi tena sasa hivi.
Ah, kangu, sina kazi huko ndani, kwani mambo watu nifagie fagie mazingira hapa.
Sawa.
Ila kaka, kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani tena hicho dada?
Simwambia masala ya naika hapo juu. Kaka, ile mama amekuja hapa, kanikuta nipo nimekaa zangu hapo kanijiwa. Nipo nasoma vifungu. Kagonga hodi mwanangu, nikamwambia karibu. Nikamsalimia vizuri. Nikakaniambia mwanangu na shida, nikamwambia shida gani mama? Naomba unisaidie chumvi. Nikamwambia mama, sasa hapa tulipo hatuna chumvi humu ndani. Kakaangu, yule mama kanitukana. Sasa haitoshi, kanitishia maisha.
Yamefika nayo kuambiaga siku zote. Nilishakwambia usizoe watu kuwazima chumvi. Hayo mazoea mazoea ndo yanaletaga mambo mengine, haunisikii. Haya hapo sasa unamkanyagaga shetani, mkanyage na hapo sasa. Lakini dada, vipi wewe?
Kaangu, hata maandiko yanasema aombaye hupewa na abishaye hufunguliwa.
Kuna wengine huwa hawapewi, hivyo haunielewi. Alafu nilishakwambia mara kwa mara sana, usizoe watu kuwa na wazima azima, mazoea ni mabaya. Unaelewa? Unamzoelesha mtu, mwisho wa siku anakuja kukuona wewe mbaya. Haya hapo yamekufika. Wewe unamkanyagaga shetani, mkanyage na hapo sasa. Umeona mambo ya kumkanyaga shetani? Ngoja kuandame. Endelea na ujinga wako. Achana nayo hayo dada. Vipi wewe? Ah.
Mungu wangu, sasa nifanyaje? Kakangu kila anachomwambia hana msaada juu yangu. Unachomwambia kila kitu maombi maombi. Kwani maombi yanahusiana jamani mimi na maisha yangu? Ila kumbuka maombi mimi ndo niliojipangia katika maisha yangu. Mimi sitaacha kuomba, nitaomba usiku na mchana. Nitamtukuza aliye juu, bila yeye mimi singeweza kitu. Mama,
Abe mwanangu. Umerudi?
Nimerudi.
Umekutaje huko?
Nimeishia tu hapo kwenye mti wa muembe, hata kule shambani sijaenda kuangalia.
Haya mwanangu, njoo tukae hapa. Sasa mwanangu, haujafika shamba?
Sijafika.
Mimi nimepata wazo.
Wazo gani tena hilo?
Haya maisha tunayoishi ni magumu mwanangu.
Magumu kweli, na mimi nayaona.
Yaani nilichokiwaza sasa. Na kwa nini tusijue maisha ya wenzetu, wao wanaishije? Sasa mimi nakutuma wewe. Wende ukachunguze maisha yote kwa majirani zetu hao wanavyoishi, wanakula nini, wanalala wanalaleje. Yaani nataka uchunguze kila kitu wanachokifanya. Nazitaka taarifa zote nizijue hapa.
Ah, mbona kazi ndogo hiyo?
Kweli?
Yaani kazi ndogo sana. Alafu wewe ndio umechelewa. Yaani nitapeleleza kote.
Mwanangu, unaweza ukaanza hata sasa.
Yaani nikitoa huu mguu hapa nikienda, ujue tu nikirudi hapa nimerudi na taarifa mpya.
Nakuaminia mwanangu. Yaani nataka wanapolala nijue, chakula wanachokula nijue, yaani vyote yaani nataka nijue maisha yao.
Sasa ni mimi hizo taarifa zote nakuletea, hata usiwe na mashaka.
Kweli?
Usiwe na mashaka kabisa.
Nakuaminia mwanangu.
Sawa.
Fanya hivyo sasa.
Ngoja sasa mimi niende huko nikachunguze chunguze hayo maisha yao.
Aya.
Sasa mbona unaondoka switi? Yaani wewe mwenyewe unaelewa maelekezo, jana usiku hatukula hadi sasa hivi. Mbona unaondoka hata hujanachela?
Sweetie, kama nilivyokwisha kuambia hapo awali, kwa sasa sina kitu na sasa hivi hapa nawahi, kuna mgonjwa ana hali mbaya sana. Tafadhali Naomba nikifika huko nitakutumia, sawa?
Sawa mume wangu, lakini huyu kama ni unyanyasaji. Yaani tunakuwa tunalala njaa, tunashinda njaa. Kweli mume wangu.
Usiwe na wasiwasi mke wangu, sawa? Nikutoe hofu kuhusiana na hilo, sawa? Basi sawa, mimi naenda eti.
Haya, kazi njema mume wangu.
Haya. Haya, ubaki salama eti.
Haya.
Esther, leta chai mwanangu.
Chai tayari.
Weka hapa mwanangu. Sasa Esther, nenda ndani mwanangu kapakue wali, ulete na vitumbua tuje tunywe chai. Sawa mwanangu?
Sawa mama.
Haya.
Ramshaki.
Kabegi. Kabegi.
Ramshaki.
Ah, zima bana, zima zima.
Ndugu yangu, mimi sasa hivi maisha yangu ni feki.
Ah. Zima bana Kabegi bana.
Ah, Ramshaki.
Eh?
Mimi sasa hivi maisha yangu ni feki mwanangu.
Ah. Sasa Kabegi, hayo ni maisha gani unayochagua?
Najua maisha yenyewe ameshachanganya ya kijijini haya. Tunaambulia kula maembe tu mwanangu. Au wewe ulishatoboa?
Nitoboe wapi sasa?
Naona sasa hivi umeshakuwa daktari nini? Eh?
Daktari wapi Kabegi? Eh? Yule mwanamke naishi naye ndo amenifanya mimi unaniona hivi sasa hivi.
Ramshaki. Kwa hiyo ndo amekufundisha kazi ya udokta?
Sio kama amenifundisha. Eh? Yule mwanamke bana nimemtoa town. Eh? Yaani kwa nikimuingizia swaga kwamba mimi nasukuma toroli anaruka. Nikimwambia hivi anaruka. Eh? Sasa nilivyoingiza swaga za udaktari ndo amekubali. Sasa hivi naishi naye.
Ah, sasa huo mshahara wa udaktari unaupata?
Mshahara unapata wapi? Eh? Mimi si unajua misheni zangu sasa hivi nauza miwa. Eh?
Lakini Ramshaki, farasi ukishaipanda ikutishi muondoko. Kwani usimwambie ukweli?
Yaani siwezi kumwambia ukweli Malkia hata siku moja, na hatakuja kujua kama mimi sio daktari.
Kumbe hapa naongea na dokta.
Dokta wa mchongo.
Ramshaki. Kwa sasa hivi unaenda kuuza miwa
kama kawaida. Acha nikauze miwa nipambane nifurahishe Malkia wangu. Yaani mimi nitafanya chochote kwa sababu ya Malkia wangu.
Kijijini napo kuna mambo.
Yaani nitafanya chochote. Eh? Wazungu wanasema I do lugha za watu hizo mchongo.
Oya, alafu jana nimekusakua simu yake ikawa haipatikani. Ulipeleka wapi?
Ah, yani mambo mengi. Eh? Si betri yenyewe nishaweka bondi kwa sababu ya Malkia. Yaani hapa nipo na simu tu haina hata betri.
I see.
Basi poa, niacha niende huko.
Mwanangu, wewe nenda ukauze miwa.
Ah, wewe endelee na kazi yangu. Mwenyewe mniache na Malkia wangu. Sasa nitafutie bana.
Ramshaki, siku hizi umekuwa dokta. Kumbe afadhali na shida zangu.